Majina ni Raeli Barasa, Kapomboi Sam Club. Kwa majina yangu naitwa Caroline Vuzigwa
Unafungua je simu yako?
Fungua na kidole.
kutoka Kapomboi. Kwa majina naitwa Anne Cheptanui, Kapomboi Salams.
Niambie pattern. Niambie pattern.
Ni fedha hapa. Ni fedha hapa.
Kwa majina naitwa Emily Mideva kutoka Kapomboi.
Wa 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 wa.
Majina ni Caroline.
Eh? Eh.
Radio Safari Kenya, we are the best kwa
Okay. Uko sawa.
Wait, nifungulie.
taarifa kemkem, mahojiano, mazungumzo, spoti na muziki wa tija.
Wewe ndio unasoma? 1, 2, 3, 4.
Sasa
Hii
Umeweka saa?
fanya tu timing sana hii after hii anani.
imekamilika. Safiri nasi. This is Radio Safari Kenya.
Si news za tena. Timing,
Radio Safari Kenya, we are the best in entertainment.
time na saa.
Hivi sasa ni saa 9 na Radio Safari, safiri nasi. Radio Safari Kenya, we are the best kwa taarifa kemkem, mahojiano, mazungumzo,
Uko tayari? Hivyo ndio uliambiwa?
Mm.
spoti na
Nani?
Ubarasa.
muziki wa tija. Hii imekamilika.
Nyinyi wote si ni same. Sasa
Safiri nasi.
Ubarasa
kama haijatoka kwa nani?
This is Radio Safari Kenya.
alisema hii, Kibet anasema ingine.
Heri uende tena Kibet.
Radio Safari Kenya, we are the
Kibet.
Nyinyi
Kibet.
best in entertainment.
wote mnalingana. Kitu wenyewe anafanya ni wewe unafanya. Sasa yeye, nyinyi wote tena ni wanafunzi ndio mnaanza.
Nam ni saa 9 majira ya Afrika ya Mashariki. Karibu katika muhtasari wa Radio Safari. Jina langu ni Tonny Nandasaba. Viongozi wa jamii ya Mulembe jijini Nairobi wameanzisha kampeni ya kuwaunganisha wapiga kura wa jamii hiyo kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wanasema kuwa umoja wa kura zaidi ya milioni 1 utawapa nguvu ya kujadiliana nafasi za uongozi na kuongeza ushawishi wao katika siasa za kitaifa. Wakizungumza katika mkutano wa tawi la UDA Nairobi, viongozi hao pia wamepongeza juhudi za serikali kuimarisha maendeleo katika eneo la magharibi mwa Kenya baada ya kile walichokitaja kuwa miaka ya kutengwa. Aidha, ametoa wito kwa wanajamii wa Kiluhya kujiandikisha kama wapiga kura na kujiunga na chama cha UDA huku wakiahidi kumuunga mkono Rais William Ruto katika azma yake ya kuwania muhula wa pili mwaka 2027.
Matanga na mazishi peke yake.
Naulizanga JJ akisema hivyo ndio mnafanya hivyo.
Hatuna mradi yote ambayo tunajivunia kwa regime ambayo ilipita.
Ndio.
As I speak now, wakati tunaongea saa hizi, sisi tuko ndani ya serikali.
Yeye pia alikuja kama ajui, alikuwa anakaanga hapo. Hapo. Sisi tunamchezea hapa.
And I want to urge all Luhyas, those who have already registered for voting, to come
Sasa nashangaa wewe una take orders mpaka upate huko vile naenda.
Sasa Kibet alisema unaona top of the
and stand with us.
Kama ni
hour.
Anybody, any aspirant who
Kibet, Kibet amesomanga news by the way.
Mm.
Yeye anajua.
wants for Luhya Mulembe women to vote for him or her should come and we move
Kibet aliniambia unaona top of the hour tunaweka ti radio business.
Mhm.
together.
Kuna radio business.
Eh, iko
As Mulembe community
Eh,
business stuff.
living in Nairobi, we wish to stand behind the
eh, hiyo. Hiyo ndio aliniambia jana saa 1.
Kuna kitu nitakuuliza bwana.
president and fully support his re-election for a second term.
Unaona wewe uko courageous.
Mambo na mpira huyo anajua.
Hata sina mpira wewe tulia.
As Mulembe Nation in UDA,
Wewe unanizama tu mpira hata sijui.
we shall serve this nation faithfully.
Ama sasa nikutese niakishe EAC.
Hayo usihakikishe utakohoa.
And we are going to start mobilizing as guided by our kingpin, the Prime Cabinet Secretary,
Tuko live.
Tuko live na tunaongea.
that all Luhya community should join UDA so that we can negotiate from there. I take this opportunity to call all Luhyas in Nairobi to join the UDA party so that we can have the numbers to negotiate for our people.
Sawa, ma.
Tukisonga mbele ni kuwa utamaduni umetajwa kuwa nguzo muhimu ya kuimarisha umoja wa kitaifa hasa wakati wa uchaguzi, huku Wakenya wakihimizwa kusherehekea utofauti wao badala ya migawanyiko. Haya yamejiri katika sherehe ya tamaduni iliyoandaliwa katika kanisa la AIC Kajiado Township. Waumini kutoka jamii mbalimbali walionyesha urithi wao kupitia nyimbo za asili, ngoma za kitamaduni, mavazi na vyakula vya kienyeji. Washiriki walisema hafla kama hizo husaidia kukuza amani, mshikamano na kuthamini tamaduni za jamii tofauti. Waandalizi pia waliwahimiza wazee na wazazi kuendelea kuwafundisha vijana maadili, mila na desturi chanya ili kuhifadhi utambulisho wa taifa kwa vizazi vijavyo.
Tumeungana pamoja kama taifa, kila watu ambao wametoka katika kabila lao wametokea kumsifu Mungu kwa lugha yao, wametokea katika kumsifu Mungu
Hii si ni news full. Kuna mbaki ngapi?
Mbili.
Mbili.
katika nyimbo na tamaduni zao.
Oh,
Pia wametupikia chakula mbalimbali za tamaduni zao, na hii ni jambo muhimu sana katika Ukristo.
okay.
Na inatuleta pamoja kama sasa hivi tunashiriki katika hili kanisa la AIC Kajiado, tunajumuika na kabila zingine, tunaingiana pamoja na tunaendelea vizuri.
Lakini hizi ilikuwa ya jana imedevelop. Ya jana. Sasa ambia hata mwenzako waongee.
Siku kama hii ya leo ni muhimu sana katika
Gani?
Mdomo yake atanuka.
kizazi hiki, kwa sababu hata inatupatia
Nani?
Kipto,
Jinsi ya wazazi na
Eh.
usijali.
Sasa ni yako ama ni yake?
watu wazima kupitisha mila zao kwa watoto.
Unataka uanze ianze kukunukia huko.
Na wanafunzi wa shule ya msingi ya Naibelbel sasa wamenufaika na mazingira bora ya kujifunzia kufuatia uzinduzi wa vyoo vya kisasa vilivyojengwa kwa ushirikiano kati ya Rotary Club na wanajamii. Mradi huo unalenga kuboresha usafi, afya na hadhi ya wanafunzi shuleni. Viongozi wa Rotary walisema mradi huo ni mwanzo wa ushirikiano mpana na jamii katika kutekeleza miradi mingine ya maendeleo. Uongozi wa shule umeeleza kuwa awali wanafunzi walikuwa wakisongamana kutumia vyoo vichache, hali iliyosababisha kupotea kwa muda wa masomo. Sasa wanafunzi wanatarajiwa kuhudhuria vipindi kwa wakati huku wakitumia vyoo vya kisasa vinavyowapa mazingira salama na yenye heshima.
We are here to launch and celebrate the completion of a gift to this community by the Rotary Club, the local Rotary Club.
Waambaje?
And in future, we hope to work with the community and see what more we can be able to do. I want to thank the community and the Rotary Club here for
So, so
Lakini wananifurahisha.
really a commendable job that has been done as we celebrate
Oh, kwa pani.
Nani?
Mdomo yake itanuka itatunukia eh.
this milestone, and we hope we can achieve more milestones in future.
Nani huyo?
For one,
To.
Amefanya nini tena?
we are now able to manage time because there
So ni ya mwisho.
Yeah.
before the learners
Mdomo itanuka.
Unaniachia simu ni voice ya saa 10.
crowd there using the few facilities we had, and right now at least we can see that the learners can attend lessons
Simu yangu. Dia ameenda.
Hmm?
Dia ameenda.
as stipulated. And for us, this is a big win
Wako nje.
Madam yuko.
Hmm?
because it is giving
Madam yuko.
Mm.
dignity to the
Hayuko.
Hata
But wako around.
children that they can use nicely built
tuko around.
Si
mobile toilets
Ah, hayuko kwa.
alishukiwa second floor.
instead of going to the bush or crowding in the
Oh, second floor ni nywele kwa salon.
Mm.
toilet.
Nywele alitengenezwa sijui Friday.
Katika taarifa zaidi ni kuwa wadau wa elimu wanaitaka Wizara ya Elimu kujumuisha mafunzo ya usalama kwenye mtaala wa CBE ili kuwapa wanafunzi ujuzi wa kukabiliana na dharura kama vile moto na ajali shuleni. Wito huo umetolewa wakati wa maonyesho ya mtaala wa CBE katika shule ya Miangeni. Katika maonyesho hayo, wanafunzi walionyesha ujuzi wa kuzima moto, kutoa huduma ya kwanza na miradi mbalimbali ya sayansi, teknolojia na taaluma. Wadau wanasema mafunzo ya usalama yanapaswa kufundishwa mara kwa mara ili wanafunzi wawe tayari kuokoa maisha na mali wakati wa majanga. Aidha, wametoa wito kwa shule kuanza kukumbatia matumizi ya teknolojia ya akili bandia au unde, wakisema itakuwa muhimu katika taaluma za siku zijazo.
So tunaweka nini outro kwa sababu iendane nayo mtindo?
Outro. Ni outro.
Outro.
Ndio hiyo. After hiyo sign out.
Okay, so sign out, kuna kitu nataka tuongee na wewe. Sababu unajua mtu mwenye ako courageous kidogo, nikiona mtu mwenye ako courageous kiasi, kwa hiyo mic huwa na feel tu bas.
Guy.
Hiyo ni chance. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kuja kwa mic, mwache tu amalize.
Mm.
Alafu kazi yako naanza na alafu naenda hivi.
Mimi hapana.
Eh, si ndio? Umeona pale venye na record.
Iko sawa tu. Lakini unavuta karibu.
Wifi yenu naiload haifanyi kazi.
Si ndio?
Haifanyi?
Sasa imagine venye nafai download na 20 seconds ina download na 32 hours.
Haifanyi?
Naam, dakika zinakatika 8 baada ya saa 9 na ndiyo mwisho wa muhtasari wa sasa wa Radio Safari. Saa 10 kamili ungana naye Magdalene Boke kwa taarifa zaidi. Jina langu ni Tonny Nandasaba.
Asante sana mwenzangu eh. Uko uhali gani?
Niko salama sana.
Asante sana. Wewe ulikuwa timu gani, France ama Spain?
Mi nilikuwa wa Spain.
Wewe ulikuwa Spain.
Yeah.
Okay.
Yeah, mi nilikuwa wa Spain kwa sababu kijana yangu Mikel Merino yuko huko, David Raya yuko huko.
So kuna Kwani Saliba yuko Ufaransa?
Ah, Ufaransa Saliba sometimes huwa ananiangusha kidogo defending skills sometimes. Wakati nyewe wanamtarajia sana anakuanga na some weaknesses.
Okay, sisemi kitu.
Yeah.
Mimi nilikuwa Ufaransa na tunashukuru tu ndio nimetoka.
Mm.
Wewe ulikuwa wapi kwanza? Hebu sema mahali ulianzia tu. Sema tu ukweli.
Ah, kwanza nilikuwa nimeanza na Brazil.
Pass good amazia hapo Brazil yuko. Sasa wewe uko team Spain, wewe ni fake. Wewe ni mtu fake. So, kuna hili mada ambalo tumekuwa tukizungumzia sasa hivi kuhusiana na leo ni hustle culture.
Mhm. Mm.
Tunazungumzia hustle culture kidogo.
Mhm.
So kuna hii pressure kati ya ambayo inakumbanga vijana kati ya umri ya 18 years to 25 years.
Mm.
Wewe unafikiri mtu ambaye ako 18 years to 25 years anafaa kuwe wapi?
Mm.
Kwa mtazamo tu wako, anafaa kuwe wapi kimaisha? Akuwe ameoa, ana gari kubwa, ana shamba eka 200, sema tu Eh.
Unajua vitu ambavyo unaweza kuwa navyo katika maisha sometimes ni kitu ambacho unajiamulia wewe mwenyewe, ni kitu ambayo ni mawazo pia sometimes unakuwa na mentality. So once umefika 18, si lazima ukuwe na mali, but having the mentality inaweza ku ensure that you keep moving. Sio lazima ukuwe na gari at 18 to 24. Yeah, si lazima ukuwe na pesa, si lazima ukuwe na mke, because chasing these things can sometimes make you ukuwe unafanya vitu zenye ziko nini beyond your abilities.
Illegal. Yeah, ni kweli.
Yeah.
Lakini hujajibu swali langu. Wewe unafikiri anafaa kuwe wapi?
Kukua.
Kukua wapi? Yani anafaa kuwe wapi? Kwa ranking yako anafaa kuwe wapi kivipi? Yani inakaa hivi aje? Sababu ni pressure sasa hivi.
Unajua hapo siwezi kuwa na jibu mwafaka zaidi yenye naweza nikakupatia. Lakini kwa sasa jamii, society inataka sana mtu mwenye amefika miaka 18 at least akuwe ako na mke ama ako na kitu at least kujitegemea.
Hafai kuwa shule huyo?
Kuna shule, unajua sasa kuna jamii tofauti tofauti. Kuna jamii tofauti tofauti.
Naam, ni kweli, ni kweli.
That's why nimekuambia ukifika 18 years unafaa kukuwa na ile your own mentality.
Mentality. Asante. So tukitamatisha, kwa sababu wewe naona wewe ni mwanaspoti na ujue kuna game kubwa tunangojea, Argentina na England.
Yeah. Ehe. Yeah.
Wewe uko wapi? Na utangaze msimamo, sababu tunasikia tangaza msimamo useme oh, naenda kwa sababu Gabriel ako huku. Hebu sema ama sijui ati oh, sijui nani ako huku, Rice.
Hapana. Leo nabaki kwa Argentina.
Leo na Argentina.
Yeah.
Nambari 10 atafanya ile kitu.
Naam. Bila shaka.
Asante, tuko pamoja hapo. Hapo umeongea hapo.
Na Julian Alvarez.
Kwa habari za kuaminika na uchambuzi wa kina kwenu mtaani.